TV3. TV3. Game on.
Mimi Kidedea, Mchacho Group Kidedea, mimi mtu wa mpira.
Hongera.
Siku zote asiyekubali kushindwa si mshindani. Yanga ametuzidi kila idara.
Unahisi labda kwa matokeo haya tatizo lilikuwa wapi?
Kuna mpira kuzidiwa. Usimlaumu dobi weusi kaniki rangi yake. Tumezidiwa.
Unaamini kabisa mmezidiwa?
Tumezidiwa. Tumezidiwa.
Asilimia ngapi?
Eh?
Asilimia ngapi kuzidiwa? Upande upi?
95.
Upande upi mlipozidiwa?
95.
Mlizidiwa wapi?
Kwenye mpira.
Na labda sasa unatazamia vipi au una neno gani kwa mashabiki ambao wanaonekana wamekata tamaa kutokana na mechi ya leo?
Tuliwahi kuwafunga goli 6-0, tuliwahi kuwafunga goli 5-0. Kama the way wao ambavyo tuliweza kuwafunga na wao leo wametuadhibu. Kwa hiyo ni sehemu ya mpira. Kikubwa ni kuangalia kwa nini tufungwe magoli 5. Timu ambayo imetoka kucheza na Al Ahly, timu kubwa barani Afrika, game mbili tumeweza kujizuia bila kufungwa. Leo tunacheza na Yanga tunaweza kufungwa. Nafikiri kuna sehemu, kuna kitu cha kwenda kutafakari na kuangalia ni sehemu gani ambako tumeteleza.
Kwa hiyo hapa tuseme kwamba kitu kilichowaponza bado hakijulikana, ila mkiangalia kwa upande wa wachezaji, kocha alipopanga kosi mwanzoni alichokitegemea kutokea.
Kwenye mpira chochote kinatokea. Unapokuwa na plani yako, mwenzako akikusoma akajua plani yako, anakuadhibu. Na kama ulivyoona, pia refa kwa upande mwingine, naweza japo sipendi sana kulaumu refa, lakini kwa upande mwingine refa pia alikuwa hayuko fair, kwa sababu unaona hata goli la wanaenda kupata goli la, I think goli la pili kama sio la tatu, la pili, Saido anafanyiwa faulo, yuko chini, kocha anapeta, Yanga wanaenda kufunga goli. Kwa hiyo pia kuna makosa mengi mengi ambayo yameweza kugharimu sisi leo kufungwa, lakini pia ni pamoja na hilo la Kibu kuumia na pamoja na Baleke kufanyiwa sabu, kwa sababu tulikuwa tunaona Baleke ni mchezaji ambaye ana kasi, ana nguvu, anaweza kupambana na mabeki. Kwa hiyo timu ya Yanga angekuwa Baleke, maanake timu ingekuwa haisogei.
Shukrani sana.
Asante sana.
Unahisi tatizo lilikuwa wapi mpaka dakika 90 kupelekea kupata goli 5-1?
Ukiona timu imefungwa maanake tumezidiwa na tumefungwa. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo na tumefungwa magoli mengi. Kwa hiyo kwamba Yanga walikuwa vizuri, Yanga walikuwa vizuri na sisi wameweza kutuadhibu.
Mnahisi mlitegemea haya yatatokea?
Kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini kufungwa magoli mengi ndo kitu cha kujiuliza. Hatukutegemea kuona kama tunaweza kufungwa magoli mengi hivi. Japo kufungwa timu yoyote inaweza kufungwa. Kufungwa magoli mengi ndio kitu ambacho hatujakitegemea, lakini all in all ni football. Nafikiri sasa ni wakati wa kwenda kukaa na kutafakari wapi ambako tumekosea mpaka tunapata adhabu kubwa kiasi hiki.
Umesema mlizidiwa, ni sehemu ipi unahisi kwa upande wako? Wengi wakimlaumu kocha kikosi alichokipanga, Aishi Manula pia kwa pale golini ambaye amekuwa nje muda mrefu hivi.
Leo hatukuwa vizuri kuanzia golini mpaka sehemu ya ushambuliaji. Kama uliona Yanga walitangulia kupata goli. Baada ya kupata goli sisi tuliweza kusawazisha. Baada ya kuumia Kibu Dennis kidogo nafikiri plani ya mwalimu ikavurugika kabisa. Na mwalimu kumfanyia sabu baada ya kutoka Baleke. Baleke at least alikuwa anakaa, wale mabeki walikuwa, yani, timu ya Yanga inashindwa kupanda kwa sababu ya uwepo wa Baleke na Kibu pia ilikuwa inasaidia. Kwa hiyo baada ya hao wawili kuondoka, game plan ya mwalimu ikawa imevurugika kabisa, na ndipo ambako umeona Yanga wakawa wameweza kupress, wanaweza kutupeleka na wameweza kupata magoli.
Unahisi sasa labda kubwa sababu ya Kibu baada ya kuumia ndio ilichowagharimu zaidi?
Mwalimu anakuwa na kikosi chake cha wachezaji 11 anaenda kuanza nao, ana apply game plan yake. Ukiwa na wachezaji wa muhimu basi ndio hicho kilichotokea, na mwalimu alikuwa nafikiri utaalamu wake wote alikuwa ameuweka hapo, na that's why baada ya wao kutoka tumeweza kuadhibiwa. Hicho ndio ndicho ambacho nachokiamini na ndicho ambacho kimetokea leo. Yes.
TV3. TV3. Game on.